Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Nikukaribisha kwenye channel yangu ya YouTube, na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema umuhimu wa kuishi maisha matakatifu. Najua kwamba tuko kwenye kizazi ambacho walio wengi wanafikiri kwamba kuishi maisha matakatifu ni ngumu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuishi maisha matakatifu inawezekana. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu inawezekana. Kuliishi neno la Mungu inawezekana. Chochote ambacho Mungu anatuagiza tufanye, anajua kabisa ya kwamba tunaweza. Yeye ndiye aliyetuumba, kwa anajua uwezo wetu. Anajua uwezo wetu. Anajua uwezo wetu. Anajua uwezo wetu. Kwa hakuna neno ambalo Mungu anatuagiza tulifanye ambalo hatuwezi kulifanya. Mungu yuko smart. Chochote ambacho anatuagiza tukifanye, anajua kabisa ya kwamba tunaweza kukifanya. Tunaweza kukifanya. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3 anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa neno limeweka wazi kwamba amri za Mungu sio nzito. Na kama amri za Mungu sio nzito, manake inawezekana kabisa kuziishi, inawezekana kabisa kuzitekeleza, inawezekana. Inawezekana. Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kuzishika amri. Kwa maana kama wewe unakiri kwamba unampenda Mungu, lazima uzishike amri. Na uzuri ni kwamba hizo amri ambazo Mungu ametupa si nzito. Na kama Mungu amesema kwamba si nzito, na wewe lazima ufungue kinywa chako na kusema kwamba amri za Mungu si nzito, ninaweza kuziishi amri za Mungu. Fungua kinywa chako. Chochote ambacho Mungu anasema, ili uweze kuwa na ujasiri, uweze kuwa na ujasiri, uweze kuwa na upate nguvu ya kukiishi, ni vema pia kufungua kinywa chako na kutamka. Kama neno la Mungu limesema kwamba amri zake sio nzito, unafungua kinywa chako na kusema amri za Mungu sio nzito, ninaweza kuziishi, ninaweza kuzitekeleza. Naweza kuzitekeleza. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuliishi neno la Mungu. Inawezekana kabisa kuziishi amri za Mungu. Inawezekana. Na pia kwenye Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Kwa hiyo yupo Roho Mtakatifu anayetutia nguvu. Mambo ambayo kibinadamu, sisi kama wanadamu ingekuwa ni ngumu, lakini yupo Roho Mtakatifu kutusaidia kufanya kile ambacho Mungu anatutaka tufanye. Anataka tufanye. Na ushindi wa kwanza katika kila eneo la maisha yetu unaanzia kwenye ufahamu wetu. Unaanzia kwenye ufahamu wetu. Wewe mtazamo wako ukoje? Je, unafikiri kwamba kile ambacho Mungu anasema kwamba tufanye inawezekana kukifanya? Kama kwenye ufahamu wako tayari ulikwisha program kwenye ufahamu wako kwamba haiwezekani, itakuwa ni ngumu sana wewe kuliishi neno la Mungu, itakuwa ni ngumu sana kwako kuishi maisha matakatifu. Wafilipi 4:16, tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo wewe lazima uwe na ujasiri wa kufungua kinywa chako na kusema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Kwa hiyo yupo anayetutia nguvu. Sio kwamba ni kwa jitihada zetu, yupo Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yetu, yupo kwa ajili ya kututia nguvu, yupo kwa ajili ya kukutia nguvu. Na Roho Mtakatifu ni rafiki yako, Roho Mtakatifu ni msaada wako. Na ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka anasema kwamba sitawacha yatima, nitatuma msaidizi. Na huyo Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Yale mambo ambayo kwetu ni magumu, Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanya. Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanya. Anatuwezesha kufanya. Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Whether wewe ni kijana, wewe si mtu mzima, wewe ni mtu, inawezekana kuishi maisha matakatifu. Inawezekana kuishi maisha matakatifu. Zaburi 16:3 anasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Kwa duniani hapa wapo watu ambao ni watakatifu. Duniani hapa wapo watu ambao wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wapo. Wapo. Kama Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, manake wapo watakatifu duniani hapa. Wapo watakatifu, tena wako wengi. Wapo wengi. Usije ukafikiri wewe kwa sababu huwezi kuishi maisha matakatifu, usije ukafikiri kwa sababu wewe huwezi kuliishi neno la Mungu kwamba watu wote ndivyo walivyo. Wapo watu ambao wanaweza kuliishi neno la Mungu, wapo watu ambao wanaweza kuishi maisha matakatifu.
Na kama wao wanaweza, na wewe inawezekana katika jina la Yesu. Na kwako pia inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana. Sasa kwa nini tuishi maisha matakatifu? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo tutakwenda kujifunza za kwa nini tuishi maisha matakatifu. Kwa nini tuishi? Kwa nini ni muhimu kuishi maisha matakatifu? Sababu ya kwanza ni kwamba dhambi inakuondoa wewe katika uwepo wa Mungu. Dhambi inakuondoa wewe katika uwepo wa Mungu. Dhambi inakufanya wewe ujitenge na Mungu. Ujitenge na Mungu. Katika maisha tu ya kawaida, ukimkosea mtu yoyote yule, mtu yoyote yule, hutataka kukaa naye. Hutataka kabisa kukaa naye. Hutataka kukaa naye, hutataka kukutana naye. Na hata ukimwona tu kwa mbali utatamani ubadilishe njia. Na ndivyo watu wengi huwa wanabadilisha njia wakishamwona mtu ambaye wamemkosea kwenye eneo moja, wakimwona kwa mbali tu wanabadilisha njia. Hawana amani naye. Hawana amani, wanabadilisha njia. Wanabadilisha njia. Kwa vivyo hivyo mtu anapotenda dhambi, anajitenga, anajiondoa mwenyewe katika uwepo wa Mungu. Anajitenga yeye mwenyewe na Mungu. Anajitenga yeye mwenyewe na Mungu. Adam alivyotenda dhambi kwenye Mwanzo 3:8-10. Mwanzo 3:8-10, alivyojitenga na Mungu, cha kwanza wakajiona kwamba uko uchi, na walichofanya wakajificha. Na Mungu kama kawaida alipokuja akakuta kwamba Adam hayupo mahali ambapo alikuwa amewekwa. Akasema, Adam, Adam uko wapi? Adam akasema nimejificha. Alijificha. Alijificha, hakutaka kuonana na Mungu. Hakutaka kuonana na Mungu. Alijificha. Alijificha. Aliondoka katika uwepo wa Mungu. Hakutaka kuwa katika uwepo wa Mungu. Na ndivyo dhambi inatuondoa katika uwepo wa Mungu. Dhambi inatuondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini namba mbili, dhambi inakuondolea ujasiri. Inakuondolea ujasiri katika maombi. Dhambi inakuondolea ujasiri katika maombi. Kila unapoingia kwenye maombi, shetani atakukumbusha ile dhambi ambayo uliifanya. Ile dhambi ambayo uliifanya. Ule uovu ambao uliofanya, adui atakukumbusha. Adui atakukumbusha. Adui atakukumbusha. Kwa atakapokukumbusha tu utakosa ujasiri wa kuendelea kuomba. Na kumbuka kwamba pasipo ujasiri maombi yako hayawezi kujibiwa. Maombi yako hayawezi kujibiwa. Maombi yako yatakuwa ni kelele mbele za Mungu, hayawezi kujibiwa. Mungu anatutaka twende mbele zake kwa ujasiri. Na hutaenda mbele za Mungu kwa ujasiri kama wewe kuna dhambi ambayo umeitenda, kuna uovu ambao umetenda, hutaenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Na nazungumzia kwa wale ambao dhamiri yao ipo hai. Lakini kuna wengine ambao dhamiri yao ipo ni imeshakufa. Kwa maana kwamba hata kama ukitenda dhambi wala dhamiri yao haiwasuti. Lakini nazungumzia wale ambao dhamiri yao iko hai. Kwa yoyote ambaye dhamiri yake ipo hai, kama ametenda dhambi, kama amemkosea Mungu, kila atakapoenda mbele za Mungu, dhamiri yake itamhukumu, dhamiri yake itamsuta, kwa atakosa ujasiri wa kupeleka hitaji lake mbele za Mungu. Na pasipo ujasiri hakuna namna ambavyo unaweza kujibia maombi yako. Hakuna namna ambavyo utaweza kujibia maombi yako. Kumbuka Biblia imesema kwenye Waebrania 4:12, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna wakati ambapo kuna mahitaji utahitaji kwenda mbele za Mungu. Kwa sababu Biblia yenyewe imesema kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu. Lakini Mungu anatutaka twende mbele zake kwa ujasiri. Na hutakuwa na ujasiri kama umefanya dhambi. Hutakuwa na ujasiri kama kuna kitu umekosea, kuna uovu umeufanya, hutakuwa na ujasiri. Kwa huo ndio ubaya, ni umuhimu wa kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha matakatifu inakupa wewe ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Na unapokwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, basi Mungu anakusaidia. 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 Na ndio maana ni muhimu sana kuishi maisha matakatifu. Ni muhimu sana kuishi maisha matakatifu.
Kama wewe unaliitia jina la Bwana, unajiita kwamba umeokoka, wewe unajiita ni Mkristo, basi Mungu ana, ili uweze kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu, lazima uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Vinginevyo hautakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu katika maombi, na kwa sababu hiyo hutaweza kusaidiwa. Ezra wakati aliporudi Israel, waliporudi Israel wakati wakiwa uhamishoni, waliporudi Israel wakakuta kwamba Wayahudi wamejichafua, wakakuta kwamba Wayahudi wameasi. Ezra akalalua joho lake, akalalua joho lake. Na Biblia inaendelea kusema kwamba Ezra aling'oa hata ndevu zake, aling'oa hata ndevu zake. Lakini unaposoma kwenye Ezra sura ya 9:5 mpaka 6, ile 6 anasema nikasema, e Mungu. Ezra 9:5 mpaka 6, ile mstari wa 6 anasema hivi, nikasema, e Mungu wangu, nimetayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maovu yetu, kwani kwa maana maovu yetu ni mengi. Kwa maana maovu yetu ni mengi. Kwa Ezra anasema kwamba ninaona haya hata kuinua uso wangu mbele zako, kwa kuwa maovu yetu ni mengi. Maovu yetu ni mengi. Na ndio maana anasema kwamba ni muhimu kuishi maisha matakatifu ili unapoenda mbele za Mungu uende kwa ujasiri. Kwa dhambi inakuondoa wewe ujasiri katika maombi. Dhambi inakuondolea ujasiri katika maombi. Na pasipo ujasiri ombi lako haliwezi kujibiwa. Ombi lako haliwezi kujibiwa. Haliwezi kujibiwa. Mungu anatutaka tuende mbele zake kwa ujasiri, kama ambavyo tumesoma kwenye Waebrania 4:12 kwamba basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna wakati ambapo tuna mahitaji tunapeleka mbele za Mungu kwamba Mungu tunaomba tusaidie kwenye 1 2 1 2 1 2 1 2. Lakini kama kuna dhambi ambayo umeifanya, kama kuna uovu ambao umefanya, hautakuwa na ujasiri wa kupeleka hitaji lako mbele za Mungu. Na kwa sababu hautakuwa na ujasiri, hitaji lako halitajibiwa. Hitaji lake halitajibiwa. Hautakuwa na ujasiri. Maana dhamiri yako itakusuta, dhamiri yako itakuhukuma. Shetani atakwambia kwamba, atakukumbusha ile dhambi uliyofanya, na atakapokukumbusha tu utakosa ujasiri wa kupeleka haja zako mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Lakini pia dhambi inampa shetani nafasi ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Inampa shetani nafasi. Inampa shetani nafasi. Waefeso 4:27 asema wala msimpe nafasi ibilisi. Waefeso 4:17. Waefeso 4:27. Waefeso 4:27. Waefeso 4:27 asema wala msimpe shetani nafasi. Kama Biblia inasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi, maana kuna uwezekano wa mtu kumpa nafasi ibilisi. Tunampeje nafasi ibilisi? Tunampa nafasi ibilisi kwa kuasi. Tunampa nafasi ibilisi kwa kutenda dhambi. Tunampa nafasi ibilisi kwa kufanya kile ambacho kiko kinyume na Mungu anavyotaka. Anasema wala msimpe nafasi ibilisi. Na kuendelea kusema kwamba anasema muibaji asiibe tena. Msimpe nafasi ibilisi. Dhambi inampa nafasi ibilisi. Dhambi inampa uhalali ibilisi wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Afanye chochote kwenye maisha yako. Yeremia 50:57. Yeremia 50:7 anasema watu wote aliowaona wamewala. Watu wote waliowaona, watu wote waliowaona wamewala. Na adui zao walisema, sisi hatuna hatia, kwa kuwa wao wametenda dhambi juu ya Bwana. Juu ya dhambi, juu ya Bwana. Kwa maadui waliwafanya chochote kile wana wa Israeli walipokosea, na wakafungua vinywa vyao wakasema kwamba sisi hatuna hatia kwa sababu wao, kwa kuwa wao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Yeremia 57. 57. Kwa wana wa Israeli walipofanya dhambi, wa maadui walioonea, maadui walioonea, na wakasema kabisa kwamba sisi hatuna hatia kwa sababu wao wametenda dhambi. Kwa dhambi inampa nafasi shetani ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Dhambi inampa shetani nafasi ya kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Na ndio Bwana Paulo kupitia Roho Mtakatifu kwenye Waefeso 4:27 akasema wala msimpe nafasi ibilisi.
Kumbuka kazi ya Ibilisi yeye ni kuua, ni kuchinja, ni kuharibu. Kwa kila tunapotenda dhambi tunampa nafasi Ibilisi, nafasi ya kuua, kuchinja na kuharibu. Kuharibu vitu vyetu, kuharibu maisha yetu, kuharibu afya zetu. Wala msimpe nafasi Ibilisi. Dhambi inampa nafasi Ibilisi. Inampa nafasi Ibilisi. Na ndio maana ni muhimu kuishi maisha matakatifu ili Ibilisi asiweze kupata nafasi ya kuharibu, ya kuchinja, ya kuua. Asipate hiyo nafasi. Asipate hiyo nafasi. Tumesoma Yeremia hiyo 57 anasema kwamba wale waliowaona wote, watu wote waliowaona wamewala. Adui zao, adui za Waisraeli walisema, yani adui za Waisraeli walisema, adui za Israeli walisema kwamba sisi hatuna hatia. Sisi hatuna hatia kwa kuwa wao wametenda dhambi juu ya Bwana aliyekao la haki, yani Bwana tumaini la baba zao. Nasema sisi hatuna hatia. Kwa waliwatesa wana wa Israeli, waliwafanyia chochote wana wa Israeli, na wakasema kwamba sisi hatuna hatia kwa sababu hao Wayahudi, hao Waisraeli wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao. Wametenda dhambi. Kwa dhambi inampa uhalali Ibilisi. Dhambi inampa nafasi Ibilisi. Ibilisi. Na ndio maana Roho Mtakatifu akamwambia kwamba msimpe nafasi Ibilisi. Waefeso 4:27. Msimpe nafasi Ibilisi. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maisha matakatifu. Maisha matakatifu yanafanya injili inakuwa nyepesi. Yanafanya injili inakuwa nyepesi. Kuna watu ambao wanaweza kuokoka hata pasipo kuhubiriwa neno. Na ndio maana Biblia kwenye Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwamba kama wewe ni mwanamke ambaye umeokoka lakini mume wako hajaokoka, lakini atakapoona mwenendo wako mzuri anaweza kuokoka hata pasipo neno. Kuna watu ambao wanaweza kuokoka hata pasipo kuhubiriwa. Kuna watu ambao wanaweza kuokoka hata pasipo kuambiwa habari za injili za Yesu, lakini watakapoona tu mwenendo wako, watakapoona maisha yako tu ya jinsi yalivyo matakatifu, jinsi yalivyo kumpendeza Mungu, watavutwa na mwenendo wako pasipo neno. Pasipo neno. Kwa maisha matakatifu yanapelekea injili iwe nyepesi. Injili imekuwa ngumu kwa sababu watu wanaojiita kwamba wameokoka, watu wengi wanaojiita kwamba wameokoka, wanaishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu kwa mitaani. Kanisani wameokoka, mitaani ni wapagani asilimia zote. Na ndio maana Paulo sehemu nyingine anasema mambo yanayofanyika kwenu huko kwa siri ni aibu hata kuyatamka. Kwa kuna watu ambao wanaliitia jina la Bwana wanajiita kwamba wameokoka, lakini mambo wanayofanya kwa siri ni aibu hata kuyatamka. Watu wengine wanafanya uovu hata zaidi ya uovu mwingi hata zaidi ya wale ambao hawajaokoka. Hata zaidi ya wale ambao hawajaokoka. Kwa maisha matakatifu yanafanya injili inakuwa nyepesi, injili inakuwa nyepesi, inakuwa nyepesi. Kumbuka matendo yetu yanahubiri zaidi kuliko maneno yetu. Tumekuwa na maneno mengi lakini maisha yetu hayana kitu kizuri cha kuiga. Hayana kitu kizuri cha kuiga. Lakini pia bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Waebrania 12:14, Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna anayeweza kumwona Mungu. Ili tuweze kumwona Mungu tunahitaji kuishi maisha matakatifu. Ili tuweze kuona Mungu tunahitaji kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu akusaidie kuliishi neno la Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Uwe kielelezo kwa watu wa mataifa, uwe kielelezo kwa watu ambao wanakuzunguka, na neema ya kuliishi neno la Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe.
Lakini pia kama umebarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Mungu akubariki sana na neema ya Bwana na iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.